Je, kuna hatari ya vita kati ya Rwanda na Burundi? Hebu tuangazie mvutano mpya unaotikisa Afrika Mashariki. Mnamo tarehe 25 Machi 2025, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alitoa kauli nzito akidai kuwa Rwanda inapanga mashambulizi dhidi ya Burundi na akieleza kuwa ana ushahidi wa kina kuthibitisha tishio hilo, akiwaeleza raia wake kuwa Burundi iko macho na iko tayari kujilinda dhidi ya tishio hilo.
Hiyo sio tatizo. Na tatizo
Huyu ni rais akiendelea kusisitiza mtazamo wake juu ya kile ambacho Rwanda inataka kukifanya dhidi ya Burundi.
ya Rwanda na Burundi, msitafute DRC.
Hebu fuatana nami ili uweze kusikiliza rais mwenyewe akieleza, na anayekuletea makala hii si mwingine ni David Joseph.
Sisi mambo yetu ni kati ya Rwanda na Burundi, sio DRC. Na sisi najua tumeanza mazungumzo tangu mwaka wa 2020.
Karibu fuatana nami.
Tunaendelea mazungumzo, lakini tukaona vile ambavyo Rwanda ikinapangia M23 ndiyo ikinaandaa na sisi kupanga waasi ili wakati tashambulia Burundi. Tunaona ina mpango wa kushambulia Burundi, lakini inatafuta Warundi ili iseme ni Warundi, lakini ni Rwanda inaandaa. Ndio sababu sisi wakati tumeona kwamba ikinapanga, sababu amekwisha jaribu mara nyingi na terrorism, mmejua amewatuma wakaua watu hapa Gatumba, na atasema kama vile akanasema kwa DRC, atasema ni M23, na sisi hao wasa akanaandaa, atasema ni Warundi, lakini ni yeye anawatafuta ili wakati anataka kushambulia nchi aseme ni kundi ya hiyo nchi, lakini tunajua plani yake. Ndio sababu mimi nimemwambia kunionyesha kwamba hauna mpango wa kushambulia Burundi, leta hao watu tuwapeleke kwenye mahakama, mahakamani wafanye kazi yao. Na hayo mazungumzo mimi kila muda namwambia, mimi nafungua mikono. Ukijua muda kwa muda naniambia nitawaleta, lakini sababu na mpango mubaya hawezi kuwaleta. Hiyo tatizo sasa tusiunganishe na tatizo ya Rwanda na DRC. Hiyo ni kati yetu, ndio sababu hatujafanya vita kati yetu. Burundi haijashambulia Rwanda. Rwanda wametushambulia ndio, lakini sisi tuna waomba amani. Wakikataa, kuna siku tutasema sasa hivi tunaona mambo yanakuwa mangini na Warundi wana uhakika ya ku defend. Lakini wakati ameanza hii vita DRC, ndiyo tumeona anataka kusogelea mpaka wa Burundi. Nimemwambia kama unaona Bujumbura ni karibu kupitia East DRC, na mimi Kigali ni karibu kupitia North. Sasa ndio sababu mimi nasema akiendelea hii vita inaweza kuwa regional, because Rwanda patakuwa vita, Burundi vita, DRC vita, watu watasambaratika, wataenda nchi mbalimbali, masilaha ataenda nchi za region na region yote inaungua. Ndio sababu nasema watu wa mshauri, sababu sisi Burundi hatusaidia kuleta amani kwa region yote, DRC popote tuna uwezo, lakini nafikiri kwamba kuna nchi ambayo inadharau region. Tunakusanya, tunafanya mikutano mingi, lakini tukimaliza kuna watu hawataki kutekeleza. Ni mzigo mkali sana kwa Burundi kupokea wakimbizi. Tulikuwa hatujiandaa na watu ni wengi kuja huko Burundi, kukimbilia Burundi. Leo wana shida kubwa DRC, hatuweze kuwakatalia kuingia, lakini sasa hivi tuko tunasaidia. Nika historia, unajua Bujumbura ilikuwa ni mji mkuu wa East DRC, Rwanda na Burundi ile wakati wa ukoloni. Sasa Wakongo wanajisikia nyumbani, saidia. Kesho kuna wengine watu Warundi kwa historia yao ni watu wana mapokezi mazuri na wanasaidia wageni. Sasa hatuweze kusema tumefanya bajeti yao, lakini mimi naona na Warundi wengi wanasaidia na serikali inasaidia.
Tunafikiri sasa hivi tutapata shida. DRC sio nchi ya kwanza Burundi nasaidia kurudisha amani. Najua sisi mwaka 2007 tuko Somalia. Nakumbuka Somalia ilikuwa nchi bila nchi, lakini wakati tumeenda tumesaidia sana Somalia. Central Africa tuko huko na tunasaidia sana. Na DRC muda tumeenda tulikuwa tumesikilizana na region yote kwenda kusaidia jeshi la DRC kulinda amani ya waraia. Tulienda sasa hivi naona DRC kwenye region kuna Burundi, Tanzania na tunawasaidia, lakini tukaona Rwanda M23 wanaanza vita ya kawaida, na wakati sisi tulikuwa tunataka kusaidia jeshi la DRC kulinda amani wa raia. Sasa tukaona sasa hivi ni vita, na kama umeenda kusaidia nchi hawezi kuona ni vita ukimbie, lazima uendelee kusaidia. Tumeenda kusaidia na tunaendelea.
Mazungumzo yamekuwa yakiendelea.
Solution ya conflict, lazima mazungumzo awepo. Mimi muda kwa muda nakasirika kuona watu wanajua solution ya kitu, lakini wanaacha hiyo solution, wanaenda kwenye vita, wanauana. Baada ya kuuana wanaanza mazungumzo, lakini wale ambayo wamefariki hawafufuki. Wakishindwa na mazungumzo, ndiyo watu wanatafuta njia nyingine, lakini njia ya vita ni njia ya mwisho. Na sasa hivi mimi naomba wote wakubali kuzungumza ili wapate amani, na kama unapata amani bila ushindi wowote.
Je, mvutano huu unaweza kusababisha vita kamili? Wachambuzi wa mambo ya kisiasa wanasema kwamba hali hii inaweza kuibua mgogoro wa kikanda ikiwa hautatatuliwa kwa njia ya diplomasia. Je, unadhani Rwanda na Burundi wataingia kwenye vita kamili ama kuna nafasi ya mazungumzo ya amani? Tuandikie maoni yako, usisahau kutufuatilia kwa taarifa zaidi.